Bwana Yesu asifiwe sana, mtoto wa Mungu. Basi siku ya leo tunamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya wingi wa fadhili zake kwenye maisha yetu, maana ni ushuhuda tosha ya kwamba ametupa neema hii kwa wakati huu, angalau kushiriki ama kujifunza neno lake kwa dakika hizi chache tutakapojifunza. Basi tunamwomba uweza wake ukapite na kufanya yaliyo mapenzi yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wetu na Mwokozi wetu. Siku ya leo Mungu ametupa neno juu ya mtu ama neema juu ya mtu. Tunapoongelea neema juu ya mtu, tumekuwa tukisikia mara nyingi habari hizi, lakini kwa leo tutajifunza kwa namna ya tofauti kabisa. Tunaposema neema juu ya mtu, tunaongelea udhihirisho wa upendo wa MUNGU juu ya mwanadamu unaokamilisha ama kuleta ushirika mpya baina ya ufalme wa mbinguni na mwanadamu. Ni kwa nini tunayaona haya? Hauwezi kuitaja neema ikabaki kama neema peke yake, ukautaja upendo ukabaki kama upendo peke yake, ukataja habari ya Roho Mtakatifu akabaki kama Roho Mtakatifu peke yake. Na ukiyataja hayo hauwezi kuacha ufalme wa mbinguni. Ukiyataja hayo huwezi kumwacha mwanadamu. Kwa hivyo vitu vyote vitano lazima vitakuwa kwenye mjumuiko mmoja, ndipo sasa kusudi lionekane. Kwa maana tunapoongelea neema iliyoko juu ya mtu, tunaongelea kusudi la MUNGU lililoko juu ya mtu. Kusudi la MUNGU, tunauongelea wito wa MUNGU ndani ya mtu. Tunapoyaongelea haya, tunayaongelea kwa mantiki ipi? Tunayaongelea kwa namna ya kwamba MUNGU alimuita mwanadamu ama alimuumba mwanadamu kwa sababu gani? Kwa sababu tunajua kabisa MUNGU hakumuumba mwanadamu kwa kazi bure, isipokuwa alimuumba mwanadamu kwa ajili ya utukufu wake. Ni namna gani utukufu wa MUNGU unavyofanya kazi kupitia mwanadamu? Maana yake alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Kwa maana hiyo, kama alimuumba kwa sura na mfano wake, maana yake MUNGU mwenyewe anamtaka mwanadamu afanye sawasawa na yeye anavyofanya. Kila atakapomtazama amkute yupo kwenye mifumo ya kwake, kile anachokifanya. Sisi ni mfano wa MUNGU. Kwa maana hiyo, mfano lazima uwe unashabiana na kile kilichotokana nao. Basi kwa siku ya leo tutajifunza kwa hili eneo, na tunapojifunza habari hizi tutajifunza kupitia kile kitabu cha Waefeso 4. Kile kitabu cha Waefeso 4 ule mstari wa 8 anasema hivyo, husema alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa maana yake ni nini, kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo za chini? Alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Maana yake aliyepaa juu akateka mateka ndiye aliyeshuka chini akakomboa vyote, ndiyo aliyeweza kushuka chini kabisa akapanda juu. Sasa kuna maana gani hapa? Ukisoma neno hili linalosema akateka, akateka ama kuteka, neno tu kuteka tayari ni neema. Maana yake alikuja kutusaidia kuteka, kwa sababu ilikuwa ni kazi yetu, tulishapewa tukaambiwa tuitiishe nchi. Maana yake unapotiisha nchi, anga litasikia, bahari itasikia vile vile. Lakini sasa kilichotokea pale ni kwamba baada ya dhambi kuingia duniani, tayari uwezo wa kuteka, uwezo wa kumiliki ukawa umepotea. Na ulivyokuwa umepotea, mwanadamu akatupwa nje. Alipotupwa nje, isingelikuwa ni neema ya damu ya Yesu Kristo leo, kuna vitu vingi sana tungepoteza na tungezidi kuishi kwa tabu pia. Tunakumbuka wakati wa Sodoma na Gomora, MUNGU aliamua, akaamua kuwakatilia mbali moja kwa moja bila hata eneo la toba. Yaani bila hata toba, hawakutangaziwa toba, hawakutangaziwa. Lakini MUNGU aliamua kuwakatilia mbali kabisa, aweke kizazi kingine kipya. Lakini baada ya neema ya Kristo tumepewa na nafasi ya kutubu. Sasa unaona kabisa alipoteka mateka akawapa wanadamu vipawa, maana yake alitusaidia Kazi tuliyokuwa tumeishindwa, alitusaidia kwa namna ya ajabu sana, na ndiyo maana na yeye Bwana Yesu alifanya hivi baada ya kushinda mwili. Alipopaa juu, maana yake tayari ameushinda mwili. Kwa hiyo aliteka mateka baada ya kushinda mwili. Kwa maana hiyo hakufanya kwa namna ile kwamba bado akiwa kwenye dhambi hizi, alishashinda mauti, alishashinda kila kitu, ndipo alipopata uwezo wa kuteka mateka. Maana yake ni neema ya ajabu kupitia mwili ulioshinda yote hapa duniani, ndipo tumesaidiwa kwa namna hiyo. Lakini pia neno akawapa linakamilisha ule upendo wa MUNGU juu ya wanadamu, kwa sababu alipotupatia sasa, maana yake amekamilisha ule upendo, kwa sababu hakuna upendo unaotoka pasipo kitu kutoka pia. Ya upendo unapotoka lazima ule upendo utoke na kitu. Mara nyingi sana upendo unatoka na kitu. Mtu anapojitoa wakati wote kwa ajili ya mtu mwingine, kinachojifunua pale ni upendo. Kwa alipotoa akawapa wanadamu vipawa, maana yake amedhihirisha upendo kwamba sikuja duniani bure, sikwenda kuzimu bure, sikupambana na shetani bure, nilipambana naye kwa ajili hii, kwa sababu hii. Na hiyo sababu ndio anakuja kuifunua sasa baada ya kuteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi unajifunza kitu gani? Baada ya kuteka na kuwapa wanadamu vipawa, linajifunua jambo jingine jipya kwamba ameamua kutafuta ushirika na sisi upya, kwa sababu tulipoteza ushirika. Na ushirika wa Roho Mtakatifu huu unajifunza sasa, unakuja kukamilisha ushirika baina yetu na mbingu, kwa sababu hata hivyo hakuteka mateka akatupatia vile akiwa hapa, aliteka mateka akatupatia vile akiwa tayari amepaa anakwenda mbinguni. Maana yake ukamilisho wa ushirika baina yetu na mbingu umeanza, umekamilika sasa. Lakini pia ukija kusoma kile kitabu cha Mathayo 16:13 mpaka 20, utaona, utathibitisha pale alivyoteka mateka. Alikuja kufunua namna anavyokuja kumkabidhi mwanadamu vile vipawa. Ukisoma Mathayo 16 ule mstari wa 13 mpaka 20, anasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi ya kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa MUNGU aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Asante sana. Tunajifunza kitu gani hapa? Tunajifunza kwamba Petro alikuwa wa kwanza kuweza kujiunganisha na mbingu wakati wakiwa na Kristo. Petro alikuwa mtu wa kwanza kuweza kujiunganisha na mbingu wakati wakiambatana na Kristo. Na ndiyo maana wakati amejibu lile swali, Yesu hakumuona Petro katikati ya kujibu lile swali, isipokuwa la kwanza aliloliona, aliona mbingu zikiwa zinashirikiana na Petro, ya kwamba mwili na damu havikuweza kuyaelewa hayo, lakini mbingu zimemfunulia, akasikia kutoka juu mbinguni kwa Baba yake ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa MUNGU. La kwanza, ushirika huo Petro aliweza kuwasiliana. Yaani kati ya wanafunzi wote wa Yesu, Petro akawa wa kwanza kuwasiliana na mbingu baada ya Yesu kuja. Na ndio maana unaona ameipewa nafasi ya kulibeba kanisa, kwa sababu anayesimama kanisani kwa ajili ya wengine lazima awe na uwezo wa kuwasiliana na mbingu, ushirikiano na mbingu, kuwasaidia wengine wajue namna ya kushirikiana na mbingu.
Na ndio maana pia unaona wa kwanza kupewa funguo za mamlaka, funguo za kushirikiana na mbingu ni Petro, kwamba utafungua lolote utakalolifunga huko litafungwa na hapa, litakalofunguliwa hapa litakalofungwa hapa litafunguliwa na kule, litafungwa na kule. Kwa hiyo ushirikiano na mbingu ukafunguka hapa, lakini anasema nitakupa, nitakupa, nitalijenga. Maana yake bado muda, lakini maana yake muda utafika, nitalifanya hilo kupitia Petro. Maana yake Petro ndio wa kwanza alipokea sasa mafunuo ya huduma yake kupitia wakati ule Yesu akiwa alipokea. Ndio mara ya kwanza Petro anapokea mafunuo ya huduma yake kwa wakati ule. Kwa hiyo tunajifunza nini? NEEMA juu ya mtu inadhihirisha upendo wa MUNGU juu ya mwanadamu. Upendo wa MUNGU juu ya mwanadamu unaweza kukamilisha ushirika ama kuleta ushirika baina ya mwanadamu na mbingu, maana ushirika ule ulikatika pale mwanzo. Kwa hiyo unaposema neema ya mtu juu ya mwanadamu, unaongelea ule ushirikiano wa mbingu na mwanadamu, mbingu na mwanadamu, dunia na mbingu vinapata tena ushirika kupitia mwanadamu. Na ndio maana Yesu akasema kila tunapokuwa tukiomba tukumbuke kusema ya kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, kwa sababu tayari sisi ni mfano wa MUNGU, na kama ni mfano wa MUNGU wa kuyatimiza mapenzi ya MUNGU hapa duniani kama kule mbinguni ni sisi. Na ndio maana alitamani kila tunapokuwa katika kusali tuwe tunasali kwa kupitia sala ya Baba yetu, kwamba utaomba yote, lakini kumbuka msingi wa maombi ni sala ile ya Baba yetu uliye mbinguni. Basi unajifunza sasa swala lingine hapa kwamba kupitia ile Mathayo 16 ule mstari wa 17 ya kwamba ndio mwanzo wa kupata mafunuo ya huduma ya Petro, namna ya kushirikiana na mbingu na namna Kristo alivyoachilia neema duniani kwa ajili yetu, ndio imeanzia hapo. Lakini ukija kusoma tena ile 18 mpaka 19 utajifunza zaidi. Basi tunajifunza sivyo tu, wakati huo unakuja kujifunza tena kwa habari hiyo hiyo ya Petro kupitia Yohana 21:15 mpaka 17. Nasema neno la MUNGU linasema hivi: basi walipokwisha kula, Yesu akawaambia Simon Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua ya kwamba nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Linaloongelewa hapa ni upendo, linaloongelewa hapa ni neema. Mara ya kwanza akasema ndio, akaambiwa lisha wana kondoo zangu. Mara ya pili, chunga kondoo zangu. Mara ya tatu, lisha kondoo zangu, wana kondoo wangu, kondoo zangu, kondoo wangu. Bwana Yesu aliyanena haya kwa mantiki ya kwamba Petro alikwisha kumkana zamani, lakini sasa ili amrudishe kwenye nafasi, kwa sababu anayeweza kusimamisha kanisa ni Petro. Yesu alimtafuta upya. Unanipenda kuliko hawa? Kama unanipenda kuliko hawa, alirudia mara tatu, kama vile alivyomkana mara tatu, kwa mantiki ya kwamba anamrudisha upya na kufuta akiri mwenyewe mara tatu kwamba anampenda, kama vile alivyokiri mara tatu kwamba sio mfuasi wa Kristo. Kwa sasa hivi ili kumrudisha kwenye nafasi, alirudia kumuuliza mara tatu ili kufuta yale maneno ya uongo aliyokuwa ameongea. Alimkana mara tatu. Kwa maana hiyo, kilichojifunua pale ni neema. Anasema hivi, MUNGU huwashusha wenye kiburi, wenye kujiinua na kuwapa neema wanyenyekevu watakatifu. Petro alikuwa ni mtu mwenye kuuliza maswali mengi sana kama tunavyokumbuka, lakini Petro alikuwa ni mtu mwenye kutamani kujua sana kama tunavyojua. Na Petro ndo wa kwanza kusema Bwana sitakukana, lakini Petro ndo wa kwanza kumkana MUNGU. Petro ndio wa kwanza kurudiwa na Yesu na kurudishwa kwenye nafasi vizuri sana, na ndio wa kwanza kutufundisha mambo mengi kupitia maswali yake, kupitia maisha yake aliyokuwa akiishi na Yesu. Mara ya kwanza akakutana na Yesu katika kuvua samaki, akaambiwa utavua watu. Mara ya mwisho Anakutana na Yesu baada ya kufufuka akiwa anavua samaki, akamega samaki na Yesu vizuri. Yesu akapaa, akaachiwa kazi, akaambiwa chunga kondoo wangu, lisha wana kondoo zangu, lisha kondoo wangu. Sasa tunajifunza nini? Neema ni upendo wa Mungu. Mungu alikuja kutafuta namna ya kumuunganisha mwanadamu mpya ili aweze ajiunganishe upya kwa namna gani na mwanadamu ili aweze kufanya kazi yake upya hapa duniani kama kule mbinguni, kama alivyokuwa amekusudia mwanzo. Na ndio neema tuliyoipata kupitia Kristo. Na ndio maana leo kila tunalolifanya katika maombi lazima tuseme katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Maana neema tunayotumia sio ya kwetu tena. Neema tunayotumia ni ya Kristo Jehova aliyetupigania mpaka mwisho, akateka mateka, akatupa vipawa vipya kabisa, akanyang'anya shetani funguo za mamlaka, akaturejeshea funguo za mamlaka. Kwa nini shetani alinyang'anywa funguo za mamlaka? Ndiye aliyekuwa anamwabudu Mungu. Kwa tumeumbwa kumwabudu Mungu. Mara nyingi napenda kurudia, ndio maana ukikuta mtu hamwabudu Mungu anaenda kumwabudu shetani, kwa sababu tumeumbiwa mifumo ya ibada ndani yetu. Kwa ukikaa mbali na kumwabudu Mungu, utaabudu pombe, utaabudu ulevi, utaabudu uzinzi, utaabudu wizi, utaabudu tamaa mbaya. Kwa tunapaswa turudi na kukumbuka kwamba tuliumbwa tumwabudu Mungu. Na ndio maana akasema na tuwe na kiasi. Kupitia sala ambayo tumeizoea sana, anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote. Ni neno alilolitamka mtumishi wa Mungu Paulo kupitia ile Wakorinto wa pili 13:14 aliongea hilo neno, anasema neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Paulo aliliongea. Kwa maana hiyo unaona, na Paulo naye alikuja kutambua hili kwamba hauwezi kuitaja neema ya Kristo usipotaja upendo wa Mungu, kwa sababu isingelikuwa upendo wa Mungu Kristo asingelikuja. Ushirika wa Roho Mtakatifu, isingelikuwa Kristo kuletwa duniani, Roho Mtakatifu angekosa muunganiko. Na ndio maana sasa unaona ushirika ukaanza kufanya kazi upya. Hauwezi kusema unampenda mtu ikiwa haujui neema iliyoko juu yako, na kama hauijui hauwezi kupenda unaosema, hauwezi kusema unampenda mtu kama neema iliyoko juu yako haitumiki kwa yule mtu. Ama watu hawawezi kukupenda kama neema iliyoko juu yako haitumiki juu yao, ama neema iliyoko juu yako haijaonekana na watu, kupendwa kwako ni kugumu. Lakini mtu anapojulikanika ile neema iliyoko juu yake, watu wanaanza kumpenda. Neema iliyoko juu ya mtu inapoanza kufanya kazi, watu wanaanza kumpenda. Neema iliyoko juu ya mtu inapofanya kazi, anajisikia kupenda watu. Na ndio maana unajifunza nini? Kwamba upendo unapotoka kuna kitu kinatoka. Upendo unapojifunua kuna kitu kimetoka. Ndio maana upendo haujulikani tu isipokuwa kuna kitu kimetoka. Kinachotakiwa pale ni kwamba usimpende mtu kwa ajili ya kitu tu, isipokuwa mpende yeye, ndipo uthamini kile anachokupa. Na ndio maana Yesu alisema wananifuata kwa ajili ya ishara. Alikuwa anamaanisha kwamba ni kweli ishara hizi nimezileta ili mnifuate mje. Unapopenda kitu alichonacho mtu, lazima unapaswa kumpenda. Ndio maana neema ikawekwa juu ya watu. Kilichowafanya watu kumkimbilia Yesu ni neema iliyokuwa imejifunua juu yake. Ndicho kitu alichokibeba. Wito ule ndio uliowafanya watu kuja. Kinachowafanya watu kumkimbilia Yesu ni nuru, nyota ile, nyota ya mashariki. Kinachowafanya watu kumkimbilia mchungaji ni nuru aliyoibeba. Kinachomfanya mtu kukimbilia dukani na kununua kitu ni kwa sababu dukani kuna vitu. Dukani kusingekuwa na vitu, watu wasingekimbilia dukani kununua vitu. Mwenye duka tayari ana vitu. Kwa maana hiyo, watu wakihitaji kumfuata mwenye duka, wakihitaji vitu watamfuata mwenye duka. Ukitambua mwenye duka sio mtu mzuri na vitu vyake utavichukia. Ukitambua mwenye duka ni mtu mzuri na vitu vya dukani kwake utavipenda. Kwa maana hiyo, mtu sasa anapokuambia anakupenda, lazima aje na zawadi pia. Anajitoa na zawadi, anajitoa kwa vitu ili kwamba adhihirishe upendo wa kwake.
Mara nyingi sana tunapoongelea upendo tunawahi kufikiri juu ya watu waliotuchukia kwanza, watu waliotutenda mabaya, lakini tulipaswa kuwahi kujifikiri sisi na kujitazama sisi juu ya neema tuliyopewa. Je, wewe umetumiaje neema yako? Maana yake yule tu ni kwamba alitumia neema yake vibaya kukuadhibu, pengine nguvu alizonazo akakuumiza, pengine maarifa aliyonayo akakuumiza, pengine mali aliyonayo akakuumiza. Hapo mkaona ana chuki, hapo mkaona ana uharibifu. Lakini wewe ulitumia vipi neema ulionayo? Kwa kuwa ni kweli kabisa kwamba hakuna namna nyingine ya kuweza kuthibitisha upendo uliomo ndani ya mtu isipokuwa kwa kuitumia neema aliyoitiwa, huduma inayoweza kukuwakilisha mbele za watu isipokuwa kwa kupitia neema iliyokuwa juu yako. Na hii ndiyo sababu ambayo imemfanya shetani akitaka kumdhibiti mtakatifu yoyote achukue huduma aliyokuwa amepewa. Anapofanikiwa kuichukua ama kuzima ile nyota, anamwacha yule mtu katika hali ya manunguniko na malalamiko. Lakini pamoja na kunungunikiwa na kulalamikiwa, anabaki katika hali ya majuto na watu kumjutia. Anabaki katika hali ya kuhurumia sana na kukosa tumaini, kwa sababu hakuna namna, hakuna kimbilio, hata kuwa na kimbilio tena, kulingana na kwamba hatapendwa wala hatajua kupenda kwa sababu ya yale manunguniko na tabu iliyokuwa imemzingira kwa wakati ule. Labda alikuwa na karama ya utoaji, ulipomfuata hakutoa, alikosea kwa saa ile. Wewe ulitumiaje karama yako? Hiyo karama ya kufundisha ama ya kuonya ambayo imekufanya ukawe mbea kila mahali na kumsema vibaya, ukawe na chuki kila mahali na kumsema vibaya, umeitumiaje hiyo karama yako ya kichungaji, hiyo karama yako ya malezi ambayo unayo sasa, umeitumiaje? Na ndio maana unakuja kujifunza kwenye kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa 4 mstari wa 12, anasema hivi: hakuna mtu aliyemwona Mungu, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Hakuna mtu aliyewahi kumwona Mungu, lakini tukipendana, Mungu anakaa ndani yetu na pendo lake. Kwa hiyo umeona ushirika, tukipendana, ushirika, ndipo Mungu anakaa ndani yetu. Tukishirikiana, ndipo Mungu anakaa ndani yetu. Tukipendana, maana yake limetajwa upendo, ukatajwa ushirika, Mungu anakaa ndani yetu. Karama zake sasa zinakuwa ndani yetu, neema yake inaonekana juu yetu. Sasa kinakuwa ni kinara kinachoangaza kwa watu, watakiona, watakikimbilia kulingana na ile neema inayowaka juu. Na ndio maana akasema ufalme wa mbinguni hautatafutwa kule wala kule wala, ufalme wa mbinguni upo ndani yetu. Kulingana na nini? Ule ushirika wa Roho Mtakatifu tayari ulishaachiliwa duniani. Kwa maana hiyo, unapoiongelea neema yako, neema aliyokupa Mungu ipo juu yako. Unaongelea tayari ule uungu unaoshushwa ndani ya mtu kwa ajili ya kufanya ushirika na watu wengine, kwa ajili ya kufanya ushirika wa zile karama, ili ile neema ya Mungu iliyoachiliwa juu ya watu kulingana na karama zile ikajifunue na kila mtu akapate kujua nafasi yake. Shida ya mashindano mengi duniani ni kila mtu kudharau neema ya mtu mwingine, ama kila mtu kutokujua neema ya mtu mwingine. Lakini ingelikuwa kwanza mkubwa anaijua neema ya mdogo na mdogo anaijua neema ya mkubwa, alafu hekima inapita katikati, dharau zisingekuwepo, mashindano yasingekuwepo. Kila mtu angemtii mwenzake, kama vile jeshini walivyo, mkubwa na mdogo wote wataheshimiana kulingana na vyeo. Lakini sasa kwa sababu hakuna anayejua cheo cha mwenzake, hakuna anayeweza kutii cheo cha mwenzake. Hakuna anayeweza kutii neema ya mwenzake, kwa kuwa hakuna anayeweza kuiona neema ya mwenzake. Na ikiwa wameiona, huyu anaona neema ya mwenzake, basi asilimia kubwa mkubwa anang'ang'ania kukalia wadogo pasipo kuheshimu neema zao. Na ndio maana leo makanisa yanapigwa sana. So unakuta mchungaji anaheshimu neema yake, anadharau neema za viungo vingine ndani ya kanisa. Na wakati maandiko yanasema jicho haliwezi kulaumu kidole, wala kidole hakiwezi kulaumu jicho au mguu ama kinywa ama sikio, vyote vina ushirika mmoja. Ili viweze kwenda pamoja, kanisa lisimame, lazima ushirika uonekane. Yesu akasema, ikiwa ufalme mmoja unafitinika wenyewe kwa wenyewe, huo ufalme utavunjika. Na ndio maana mpasuko wa kanisa unatokea siku ya leo. Kila mtu akiinuka anaanza mashindano peke yake kivyake, kujiinua na kuringia neema. Ushirika unapotea kwa sababu ni nyakati za mwisho, viashiria vya kujipenda vinakuja. Kwa maana hiyo, Ni swala la kujifunza juu ya neema iliyoko juu yako. Hauwezi kusema upendo usema hapendi ndugu zake ama hawapendi watu. Maana yake huyo mtu hajaweza kutumia neema iliyoko juu yake. Neema ikijifunua tu juu yake, ikiungana na neema iliyoko juu ya watu wengine, upendo utaanza. Maana kinacholeta upendo ni neema iliyoko juu ya mtu, ndio inayoleta ushirika. Neema ikiharibika, na ndio maana shetani akitaka kumpata mtu, cha kwanza anachukua nyota, anaikamata nafsi. Maana yake nyota ndio inaangaza, ndio inadhihirisha neema. Unasikia yule mtu anapendwa na watu, yule mtu anakubalika sana. Neema iliyoko juu yake, ile karama inapoanza kufanya kazi, nuru inaangaza, kwa watu watamtafuta, watamkimbilia. Ushirika utaanza pale, upendo utaanza pale. Na akiwa ni mcha MUNGU, ndio kabisa kitafurahiwa kile kilichobebwa. Lakini ikiwa ni mateka kutoka kuzimu, atazidi kuteka wengi. Kwa hiyo inatupasa tu kulielewa neno. Kwa sababu wapo wanaotumia nyota za watu leo, walikwisha kukabidhi neema zao kwa shetani, wamerudi kuiba neema za watu wakazitumia. Kwa sababu walishajitoa kwa kuzimu. Kwa ni swala la kufahamu ili tuweze kurudi mbele za MUNGU na MUNGU akatutengenezea upya, ili ya kwamba tuweze kuutimiliza mapenzi ya MUNGU hapa duniani kama kule mbinguni, na ufalme wa mbinguni ushuke hapa duniani kama kule mbinguni. Asante sana, na MUNGU akupe neema upya ya kuzidi kuyatambua haya zaidi ya hivi tulivyojifunza. Damu ya Bwana Yesu ikakufunike, ikatufunike sote, na jina la Kristo likatukuzwe. Basi usiache kusubscribe pamoja na kushare kwa rafiki zako linki hii kama sadaka yako mbele za MUNGU, ili ufalme wa mbinguni uzidi kutangazwa pande zote.